Karibu.
Sawa, nishakaribia. Mbona kimya?
Kimya gani? Kwani kuna shida gani?
Na maana hujui nini tunachokifanya? Unajua kama umeniachia misukule 20 hawapati huduma kwa wakati.
Bwana we. Mimi sipo kwa sasa hivi. Umeniona? Nimeamua kurudi kwa Mungu wangu. Niliyoyafanya ni mengi sana. Sasa hivi sitaki tena.
Sigida yako hainisumbui mimi. Ninachoangalia nini ambacho tulikuwa tunakifanya. Sasa nisikilize. Usipofanya nilichokwambia, hata wewe naweza nikakutia msukule. Jitahidi kunifanyia huduma kwa wakati.
Kijiji chetu.
Nikirudi kwa mara pili na mara tatu ujue ni adhabu tena.
Zungklis, kilichonileta hapa nataka kujua ukweli juu ya upoteaji wa kakaangu Kamevunda. Naomba niambie ukweli.
Kabisa. Mimi sijui chochote kuhusu kakako. Na kama kuna mtu kakwambia mimi najua chochote, mfuate akwambie yeye, lakini mimi sijui chochote.
Mbao kuna mtu nimekutana naye kaniambia ukitaka kujua ukweli mfuate Zungklis.
Kabisa. Wewe nani alikwambia mimi najua?
Huyo mtu hutakiwi kumjua. Mimi ninachokitaka tu hapa niambie tu ukweli Zungklis, na kuomba niambie kama rafiki yako, ili mradi tu nijue kama amefariki, ametekwa, nijue moja tu, niache kuhangaika kumtafuta pasipo kujua nitampatia wapi.
Nisikize kabisa. Mimi sijui chochote kuhusu kakako. Na kama kuna mtu kakwambia kama mimi najua chochote, mfuate akwambie, lakini mimi sijui chochote.
Hujui ukweli eh? Hujui ukweli Zungklis, si ndio? Basi sawa. Ila nitakapogundua kuwa kuna ukweli na ujua juu ya kakaangu afu unanificha, acha Mungu Zungklis hapa hapa tuchomeka bangi, hatonyweka pombe. Na urafiki wangu utaishia hapo.
Nani kamwambia? Hizi taarifa sijui mtu yoyote zaidi ya Mbwego. Mbwego anazingua. Ngoja nimfuate.
Yaani huko nilipotoka sijafanikiwa kabisa mama, mpaka unaniona nachanganyikiwa, nazidi kuvurugika na mambo haya yanayoendelea katika hii dunia yake ya Mungu.
Hujafanikiwa?
Hey!
Nilijua. Maana mimi nilivyokwenda kwa mganga Mahele, amenilalamikia sana kuhusu ulivyokwenda wewe na kumtolea maneno ya kashfa. Na mimi nilivyokuambia uende, nitaka ujishushe mwanangu. Yule ni mganga atakusaidia. Sasa nafikiri wewe hujajishusha. Naona sasa mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka kwake. Labda akiniona mimi na umri wangu huu anaweza akatusaidia.
Mama, sio kama nimekutana naye sura kwa sura. Sijakutana naye. Nimefika pale kwake naita Kibonge Mayele. Mayele! Hey! Kimya. Mpaka nikapatwa kama vile stroke ya moyo, yani hasira. Natoka zangu pale mimi nakunja kona tu maeneo nyumbani kwake. Aya, Mazubeda huyo. Alafu anaongea kwa kujishaua kabisa. Mbona tusumbua? Nakuuliza mbona tusumbua, sisi tumepumzika zetu. Nikasema Mazubeda wewe unalana wewe mama wewe yake ya Mungu, kwa sababu mtu umeolewa bado unanisaliti, bado unaniroga. Mimi mkosea nini? Mimi ninakosa gani mimi katika masuala yenu ya uchawi uchawi mlivyomloga baba yake si kumuua?
Wewe brother Mbwego, yaani mguu uko poa kwako, bwana tuvoonana hapa hapa. Wewe mimi nakuelekeza mazingira unaenda kuyamwaga ndo nini sasa mpaka kibisa mimi ananifuata anaenda kuelekeza mazingira kakake sikapotea hivi na hivi na hivi. Unazingua blaza ujue.
Wewe unazungumzia kuhusu ile siri? Mimi mbona sijaongea kwa mtu?
Siri au sio blaza? Wewe akaange tu ila ogopa kuunguza. Iishi kubumburuka blaza. Tunaenda wote jela.
Jela uende na nani? Labda uende na Salima Luulo. Kwani jela umeona gesi ile ukisikia kijoti tu mkamate demu mpeleke kumpiga kijoti. Lakini kusema kweli na mimi umbea nimeufanya.
Lakini leo hii nimemuona mimi mke wangu anayayuka yayu. Tena nakwambia anayayuka, nakwambia pia. Kasema jamani yule mama yule Mazubeda akili hana. Naonaga kwenye video tu yale mambo yale kinashumileta. Makaburini kule anayayuka. Lakini yule nimeona live leo bila chenga.
Dawa iko wapi?
Dawa ninayo. Bado sijampa Kibonge Mayele. Aje?
Nayo lakini sina hapa. Sijui iko wapi. Kwa nini dawa ya mchezo wa kuyayuka au? Ah, nishakumbuka. Kwa Kipanga.
Kipanga?
Kuna muda fulani hivi alinigia nguo yake hii nivae, kaniambia hiyo nguo uliyovaa wewe inanuka kwapa, badilisha nguo, nikavaa nguo hii ya kwake. Kwa hiyo alivyoniambia nibadilishe nguo, nikaja chini na juu, yani suruali na shati. Kumbe lengo lake nibadilishe shati tu, suruali ile alikuwa anavaa mwenyewe. Sasa mimi nikatoa ile dawa huku mfuko huku, nikaingiza kwenye suruali yake. Simuelewa vizuri, ambayo hiyo suruali nilikuwa nataka nivae mimi, akaniambia hiyo usivae, nataka nitokee hiyo leo kuna birthday. Suruali yenyewe mtumba kawaida tu, lakini nataka kwenda nayo kwenye birthday, nikasema sawa, haina shida. Kwa hiyo nikaeka mule nikajisahau. Sasa hapa nataka niende kwa Kipanga nikachukue ile dawa, si ndio eh?
Nenda kaifuate hiyo dawa. Maanake ile ni kinga yako. Usidharau. Ukidharau umauti uko karibu kukufuata.
Jamani, mbona mauti unazungumzia hapa mama? Mwenzako nimekwambia nataka niendelee kuishi mimi. Umeelewa mama? Nataka nile ugali wa makanga. Unaniambia maiti maiti mbona nitisha? Nimekwambia dawa ipo kule kwa Kipanga. Acha niifuate basi muda huu. Sawa mama? Let's go.
Gege, hivi una akili kweli rafiki yangu wewe? Wewe una akili kweli Gege? Mimi nakupa siri kama rafiki yangu, eh? Wa damu. Wewe tena siri zenyewe unaenda kuzimwaga. Kwa nini usingemwaga hela watu waokote? Ah, kwa nini usingemwaga hela watu waokote? Mimi umenikera bwana.
Mbwego, kwani mimi nimekosea wapi hapo ndugu yangu?
Gege. Mimi si nimekupa siri ile. Nimekupa siri nategemea wewe rafiki yangu wa damu. Wewe tena siri unaenda kuzimwaga huko mpaka wewe mwenyewe anasikia sasa hivi uko alonipa siri mimi. Wakati yeye kanipa mimi siri na mimi nikaja kukupa wewe siri kama ndugu yangu, kama rafiki yangu.
Mbwego, mimi sijakosea kwa sababu ile siri ulionipa wewe mimi nimemfikishia Kibisa. Alikuwa anamtafuta kaka yake sana.
Gege, umemwambia Kibisa? Wakati Kibisa ndo unajua kaka yake kabisa. Mwanangu umebugi bwana, na sitokupa tena siri rafiki yangu bwana.
Uchawi kila siku mauzauza, mara huyu kafanywa msukule, mara yule anaukuza. Hatupendani, kurogana hadharani, hatuishi kwa amani, kila kitu tafarani. Oh, ukila mchele tu hautoboi.
Sasa huyu kaenda wapi jamani? Mpaka nachungulia dirishani nishajisahau kabisa kwamba kumbe hapa kuna kufuli. Lakini vijana hawa muda mwingine wakingaga na mademu wanafunzi ndani wanaambia masela wao nibanie kufuli nje. Lengo lake tu kwamba kupoteza maboya kwa raia wasijue kwamba kuna demu ndani. Kipanga! We Kipanga we! Kipanga we! Yi. Takuwa kaenda wapi huyu? Mtu atembea kama ibilisi. Sasa hivi nimwambia bwana mimi natoka hapa naelekea kwa yule mama. Naenda kwa yule mama narudi hapa mkufuli. Na dawa yangu ana wewe yuko wapi? Ah, aichanganye huyu.
Uchawi kila siku mauzauza, mara huyu kafanywa msukule, mara yule anaukuza.
Kipanga. We Kipanga.
Hatupendani, kurogana hadharani, hatuishi kwa
Kipanga hata kama una demu humo ndani, maana najua vijana nyie mnabanaga kufuli nje, kumbe uko na demu, alafu huyo demu mwenyewe ni mwanafunzi. Ili hata sijui kama wewe unafanya mambo yako ya kijinga. Mimi nimekuja hapa nina shida Kipanga. Kwenye hiyo suruali unaniambia nisivae muda ule, ina dawa hiyo, hiyo dawa hiyo bila kuwa nayo mimi hiyo. Au ile mundu pankanwa bado utakuja nisaidia, nitakuja kufa mie. Kipanga.
damu tamwagwa.
Yuko wapi huyu?
MC, samahani mpenzi wangu, nataka nikwambie.
Kitu gani? Semeni ilopoka kama jina lako.
Kiukweli nakupenda sana, ila hizo kurubishani zako zinanichosha. Yaani nafikia hatua tena nakata tamaa. Maana imekuwa tena kama fujo, kila mtu unaona naye wewe ulizi kwamba huyu ni wako, unafikia tu kufanya fujo. Sasa siku unaweza ukaniumiza. Kwa nini kwa nakwambiaje? Tangu unifungie nini muda ule mpaka sasa hivi sijarudi nyumbani. Wazazi wangu wanaweza kupata wasiwasi. Kwani kwa nakuomba mpenzi wangu niruhusu tu niende nyumbani afu nitarudi baadaye.
Nisikilize nikwambie Mamilo, kisura wangu Suratul Mahbuba. Sawa, mimi kiukweli nakupenda sana,
Afadhali nilipokukuta hapa malaya Pro Max. Tena wewe ungepewa hata cheo cha umalaya. Nilikuwa nakusifia sio mganga wa Instagram, lakini ndo wale wale. Kwa sababu pale tu nilipojaribu kugundua kuwa wewe unampiga pedeli mke wangu, nimekumind, nakuchukia. Nimekuja nyumbani kwako nimekukuta unafanya mambo ya kipumbavu na mke wangu. Mayele, nakumind zaidi ya vile ambavyo nilivyokuchezea tovu lako.
Kijana, matatizo uliyokuwa nayo ni makubwa. Kwa hiyo usisababishe nikakuongeza mtihani mwingine ukashindwa kufaulu.
na kizazi cha Nyerere kinaamini kwamba ukipenda ua penda na boga, lakini sisi wauni tunaamini kwamba ukimpenda muuni kubaliana na ngumi. Mimi Mamilo nilishakupogo playboy, nikaacha uplayboy, na hata kama nikiwa playboy basi nitakuwa playboy mwema. Mimi nakupenda kwelikweli. Umeongea mengi, unajua kabisa kwamba mdomo sometimes unaponza kichwa. Nikinuna na nuna kweli, na nikinuna na nuna haswa. Si mnaamini kwamba mbuzi ang'ati inategemea amekula kitu gani? Mimi nimekubali, nenda nyumbani mama.
Kwenye kijiji chetu kijifanya mzuri utapenda. Kwenye kijiji chetu wabaya ndo wanaolinga. Kwenye kijiji chetu baba mwenye nyumba kapanga, mchana kujifanya mganga, usiku chawi ndo linawanga. Yani bana kijiji chetu.
Umeniambia unarudi, ole wako usirudi. Hapo ndo utapojua kwamba machozi ya samaki baharini unatafutaje. Mama,
Mimi tangu asubuhi nimetoka nyumbani kwangu, sijarudi mpaka muda huu. Unavyoniambia umeniona nikiwa na mkeo, unanikosea unajua.
Uongo, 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 uongo. Mayele, huo ni uongo. Mimi nimefika nyumbani kwako namkuta mke wangu ananiambia, "Oh, mimi hapa mwenzako niko katika raha zangu, niko na mganga. Yaani wewe simpi huduma mtoto, si kitu gani?" Anibania pua mie. Na pua ile akishabana maana mtu ambaye tayari kashachoka. Na aliyemchosha ni nani? Ni wewe. Kibonge, nakuchukia katika hii dunia. Napambana tu nitoke katika haya matatizo. Japokuwa naambiwa wewe ndio unaweza kunitibu katika hilo tatizo, lakini mbwa wewe huwezi kunitibu hata siku moja. Narudia, mbwa wewe huwezi kunitibu hata siku moja, kwa sababu ushakuwa mume mwenzangu. Unashirikiana na mke wangu mshirikina. Lengo litoe uhai, lengo liwe, lakini utambue mimi ni binadamu mwenzio man. Nimezaliwa, ukoo unanijua kama umenileta duniani. Kitovu changu kilipofukiwa ukijui. Ujui kitovu changu kwenye mbuyu wa Mpela, Mkongo Rufiji. Eti nimemtajia mjinga.
Huenda Mungu kaficha sura, ndo maana riziki hatupati.
Kijiji chetu tunapambana kuisaka furaha kama ndege kuikwepa manati. Nina mengi majuto, natamani kuyaeleze, yanaonifika mazito, japo siwezi kwepa kifo, maana nimeandikiwa kwa Mungu ndo hitimisho. Huku kwetu wema sio mtaji, ubaya ndo mezaga, hasa ukiwa mwitaji watakugaragaza. Bora ufe kwa malazi, sio ushindwe kuzaa, huku uchizi so upewe radhi, yani mtu anarogwa. Ayo, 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 ayo.